Leo tupo hapa na Joyce Kiria, mwanadada mwenye harakati zake za kugomboa wanawake katika mambo mbalimbali, lakini hajaja peke yake, kaja na baby.
Mhm. Mm.
Baby baby.
Bebe baby wanapendana hawa.
Kwani iwe ni mumewe ama mpenzi wake?
Baba utakuja kusikia wote hapa, mimi na wewe hatujui kama ni baby, kama ni husband, mwenyewe atakuja kuzungumzia kuhusiana na swala hilo.
Ah.
Babu Idi, Usinitie kwenye ndizi na kati ukanigeuza utumbo, sawa?
Mm. Wewe si usema wana
Kijana wangu, samahani, sijaleta kukupata kadi yao ya mchango. Kwa hiyo tafadhali kijana wangu, na kuambia hivi, tafadhali jifanye pure cotton, Tena jishikilie.
supo kwenye grupu. Mm. E bana, mmepata kadi zenu kutoka kwa J Job lakini eh?
Jamani karibuni. Sasa ukipata tulia basi, hajatangaza. Jamani karibuni, karibuni jamani. Oh, shemeji huyo. Karibu shemeji yangu wa ukweli kabisa. Babu Idi, sogea kule
Sogea kule.
Dida, unajisikiaje lakini hapo unajisikiaje?
tuongee na watu wenye maba. Najisikia vyedi tu.
Dida lazima uwe na nilio na wewe, uwe mpole.
Uwe mpole.
Niwe mpole kivipi sasa sijawaelewa.
Hivi wenzako wanavyoingia hivyo unajisikiaje?
Eti wameshikana mikono, wanabebeana handbag.
Sasa simtulie muone na mimi nitaingia wapi?
Mbona kuingia?
Wera, nitaingia wapi jamani? Joyce atanipa ni sasa jinsi gani ya kuweza kuingia?
Ehe.
Joyce anishawishi, yani anabidi unishawishi kuingia kwenye huba, maana huba lenu nyinyi nzito limekuwa kama historia.
Akushawishi.
Yaani nyinyi mnapaswa sasa hivi mtafutiwe sanamu lenu. Mwekewe sehemu, manake huba lenu nyinyi haba refu unajua, daa nzima inajua, yani Tanzania kwa ujumla.
Kabisa. Alafu lianza kama masiara masiara unajua.
Masiara masiara ujue. Bwana shemeji mwenyewe ana shida, anacheka tu. Ana tabu mzungu yani.
Kabisa. Wewe unaona kabisa rangi ile.
Siku hizi ndo shemeji hajakaa hapa sasa una wewe shemeji tena katoka Kigiragira basi burudani kabisa.
So hapa. Oh.
Jamani karibuni sana.
Asante, nashukuru.
Tunawapenda sana maana hii kapo yenu imekuwa cup of the year.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Wanasema wazungu, si ndio shemeji yangu? Maana kidogo Uingereza nini?
Na Dida hujaona wakati wanaongea huku mikono inafanyaje? Hebu mnyosheni Dida ili aumie zaidi.
Unaona huko.
Wameshikana jamani.
Yani anam please baby.
Tampata wapi kama huyu?
Oh, ndo huyo huyo.
Wera jamani. Aha. Joyce ndugu yangu umenenepa, umenawiri dada.
Ehe. Yeah.
Shoga yangu umetoka na vinyama vya furaha. Maana kuna nyama za furaha na nyama nyingine za kunenepa tu na za stress, kuna nyama za stress.
Mhm. Za stress. Yeah. Yeah.
Lakini wewe umetoka na nyama za furaha.
Hakika, hakika.
I say una enjoy ndugu yangu.
Yeah. Na enjoy sana. Hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe alilianzisha kwamba mwanaume na mwanamke, yani kuna namna mkikutana mnaendana, mnaelewana, yani automatic kama unavyosema unaweza kunenepa.
Okay. Sasa utajuaje kama mnaendana jamani?
Ndio hivyo sasa Dida, kwa sababu mimi sio huyu sio.
Labda turudi nyuma mpaka kabla tujafikia hapo Juma Lokole Mbea wa taifa.
Ndio, ndio, ndio.
Tuko naye Babu Idi ule pale. Babu Idi, tunaomba mwekee shemeji vizuri kwanza kidogo.
Tuvidadavue kiundani. Mwekee vizuri nani imetoka pale Renate.
Mwekee vizuri shemeji.
Mwekee shemeji.
Joyce Kiria, watu wengi wanamjua Joyce Kiria kama nani ama Joyce ni nani, alafu tuendelee hayo mengine, utupe experience Africa.
Joyce Kiria ni mama wa watoto wawili, ambaye ni mwanaharakati wa kupinga ukatili wa kijinsia. Ni mkurugenzi wa shirika la haki za wanawake na Wanawake Live na Wadada Center.
Okay.
Ndio.
Lakini pia ni mwanamke jasiri, superwoman,
Kabisa. Yaani hilo nalijua.
anayejitambua, asiyetetereshwa na anayejua anafanya nini, wapi anaenda na hayuko tayari kuyumbishwa katika malengo yake. Na hivyo ndio vitu muhimu sana kwa mwanamke. Mwanamke unapotambua kwamba hatima yako ni nini. Hatima yako, unajua tunakutana na wapenzi wetu tunaowapenda, lakini wanaondoa zile hatima zetu na maono yetu na ndoto zetu.
Ndio.
Ukishaolewa mwanamke inakuwa kama hiyo ndio hatima yako. Lakini mwanamke anayejitambua anajua ndoa au mahusiano sio hatima yake. Anayo hatima yake. Destiny yake ni vision alionayo, ni vitu gani anavipigania, yuko hapa duniani kwa ajili ya kufanya nini. Kwa hiyo ukijua hivyo inakuwa ni rahisi watu wote au vitu vyote vinavyokuja au changamoto zinazokuja mbele yako ni rahisi kuzikabili na kuto kuziacha zikurudishe nyuma. Kwa hiyo unaweka pembeni, unaweka pembeni, unapangua, unapangua kwa sababu wewe unaona pale unapoenda. Kwa hiyo huyo ndio Joyce Kiria.
Okay.
Yes.
Haya, Joyce Kiria.
Jisikia mzuri.
Sana, mashallah. Tokea long time.
Ukweli tuseme.
Uwaga auzeeki au yani yuko.
Uzeeki, ngozi yako nzuri.
Yes. Sasa
Yeah, sasa hayo yote yako pia katika kujitambua.
Yes.
Yako, kwa sababu ukiwa unajitambua vizuri, kuna maeneo kadhaa ambayo lazima uwe nayo makini sana. Lazima ujue unakula vitu gani, uwe mdau ambaye unafanya mazoezi, ili uweze kama Mungu atakujalia usipate maradhi mengine ambayo sio ya kujitakia, kwa sababu unapokuwa unajiachia unakunywa vitu ambavyo vinaleta sumu mwilini mwako, unakula ovyo. Kwa hiyo matokeo yake unafupisha either umri wako na hata muonekano wako.
Hapo sasa.
Kwa hiyo ili uweze kujikeep vizuri, yani lazima ile self love uwe nayo,
Sawa sawa.
Sikia mambo haya.
ujipende, ujue unakula nini, unafanya mazoezi, unaacha stress ambazo sio za lazima.
Ndio.
Stress zinaua. Watu wengi tunaangalia kwa mfano masuala ya ukatili, tunaangalia sana mtu kapigwa risasi, kapigwa panga, kapigwa nini, lakini kuna zile stress ambazo wanasema ni za kisaikolojia.
Sawa kabisa. Ambazo wewe ulikuwa nazo huko nyuma.
Nyingi sana nimekutana nazo na nimepangua, na ndio maana leo naona niko hapa.
Okay. Sasa basi mimi za ndani kabisa ambazo leo ni wape.
Ehe, tupe Dida.
Za ndani kabisa ambapo mimi nimeanza kujuana na Joyce Kiria. Za ndani kabisa. Mimi nilikuwa nasoma DSJ, hii ni exclusive.
Na hiyo ni exclusive.
Mimi nilikuwa nasoma DSJ pale, ndo niko mwaka wa kwanza, eh?
Hii ni exclusive.
Mwaka wa kwanza, niko mwaka wa kwanza.
Yes. Umekuja DSJ mmenikuta pale.
Tumekuta Joyce Kiria ndo wale wadada ambao wana maduka Ilala. Yaani sisi tunaenda kwenye duka lake sisi kufanya shopping na vitu kama hivyo.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo Joyce Kiria ndo mdada wa kwanza kabisa kutuuzia sisi nguo wadada pale DSJ. Na Joyce Kiria mimi ndo wa kwanza demu anaendesha gari, inaitwaje gari?
Yeah. Opel.
Opel. Mimi ndo nilikuwa kama
Opel. Yeah.
Chawa wake.
chawa wake. Yaani chawa wake.
Malizia hivyo Dida.
Dida ulikuwa chawa.
Nasoma DSJ sasa Joyce Kiria yuko ndo yukanunua gari sasa.
Ulikuwa chawa.
Yeah.
Uuliza sasa na mimi nimeingia kwenye gari ya Joyce Kiria katupeleka Coco Beach.
Yeah.
Mama yako mziki na mimi naucheza humo, yani ulikuwa
Yeah.
Dablati.
una mziki fulani mzito. Kwa hiyo ni mdada fulani mpambanaji long time namjua toka mimi
Hatari. Long time.
Muda mrefu
Okay.
niko DSJ pale nasoma mwaka wa kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye uko Madubai kashamaliza sana, yani kashaenda kutembea sana, sio vitu vigeni kwake.
Yaani si vitu vigeni kwake.
Lakini mpaka namuona leo ameamua kupigania haki za wanawake, ina maana kwamba anajua wapi ametoka na mpaka hapa alipo.
anastahili.
Yani anastahili ambacho sasa hivi anakipata.
Na nimekutana na mengi.
Na amekutana na mengi pia.
Kimsingi kuamua kuingia kwenye haki za wanawake ni kwa sababu changamoto nyingi nilizokuwa nakutana nazo, nilikuwa naona hakuna mtu ambaye anasimama kwa ajili ya kupaza sauti. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisifanye hiyo kazi mimi? Kwa hiyo dhana ya wanawake kujisimamia na kujitegemea ni dhana ambayo nimeona inawapa baadhi ya wanawake wengi changamoto, na wanawake wengi tunaamini ili tuweze kufanikiwa lazima tuwezeshwe na wenzetu. Sio vibaya, lakini hakuna ubaya pia mwanamke toka mwanzo ukakuwa ukijiamini wewe unaweza kufanya chochote kile katika maisha yako.
Okay.
Kwa hiyo Dida, kama ulivyosema, mimi ni namshukuru sana mama yangu, nilimuona akitupambania toka zamani sana. Kwa hiyo mimi nilianza biashara nikiwa nyumbani kwetu na mama. Naenda kutengeneza mbege, nauza na tunalima, nafanya vibiashara mbalimbali ambavyo mama alikuwa anafanya, lakini kwa kuwa mimi nilikuwa mtoto wake wa kwanza, mimi ndio alinirithisha akanifundisha vitu vingi. Kwa hiyo by the time nakuja huku kama house girl, tayari nimeshajua namna ya kutafuta ni nini, nini maana ya familia. Kwa sababu mimi nilivyokuja huku kufanya kazi za nyumbani, mshahara wangu 5,000, lakini nilikuwa natuma nyumbani kwetu na watumia wazazi. Najua kuna wafanyakazi wengi wanafanya hivyo, lakini niliona sishiku kufanya kazi za nyumbani, na itakiwa nitafute na mtaji wangu nifanye shughuli zangu. Kwa hiyo wakati tunakuja kukutana nikiwa pale DSJ, nimeshafanya shughuli mbalimbali za biashara. Nachomshukuru Mungu ni kwamba mimi ni msichana ambaye nilikuwa naogopa sana kwanza kuzaa kabla ya wakati na kuzaa pasipo na malengo, yani nikizaa huyu mtoto atatunzwa na nani? Lakini pia niliogopa sana kuolewa nikiwa na umri mdogo, kwa sababu mimi nilianza maisha nikiwa mdogo, nimemaliza darasa la 7 alafu nikaanza maisha. Kwa hiyo niliangalia kwanza natakiwa niwe mwanamke, nilikuwa najiona tu dream yangu ni mwanamke fulani mwenye maendeleo. Sikuwa najua wakati huo, sijui kama nitakuja kwenye media au nitaingia kwenye harakati, lakini nilijiona tu kwamba
Tunarejea hapa.
Wasafi FM. Mariam Dim, Mariam Dim. Cha kwanza, cha pili, cha tatu. Oh yes. Baada ya Ijumaa iliyopita kwenye jackpot mihela, mshindi kuondoka na shilingi milioni 10 kutoka Chota Mihela ya Wasafi Media. Na Ijumaa hii ni siku ya kutusua, kutakuwa na mihela jackpot ambapo watu watashinda mihela kwenye vipindi vyote vya Wasafi FM na kumaliza na donge nono na mihela jackpot saa 2 usiku. Kutakuwa na washindi kuanzia 50,000 mpaka milioni 15. Hatari! Yani siku hii ya Ijumaa hata usiposhinda utaweza kushinda, maana hata wale wataokosa kwenye vipindi basi wataingia kwenye draw kubwa milioni 15 na wengine kupewa kifutia jasho. Kutakuwa na washindi wengi wa shilingi 50,000, 100,000, wa shilingi milioni 1 na mshindi mmoja wa shilingi milioni 15. Mambo yote ni Ijumaa hii, siku maalum ya Mihela Jackpot. Cha kufanya, endelea kucheza na kushiriki mara nyingi uwezavyo na uingie katika bahati hii kubwa. Sikiliza Wasafi FM, uchote mihela, chota mihela, kila saa, kila muda, kila siku.
Wasafi FM Miela.
Ngoja nikuhadithieni stori yangu fupi kuhusiana na Dabagas Tomato Sauce. Siku moja nilienda kula chips kwa Mpemba.
Oya jamaa, niekee zege langu.
Nikatoa oda.
Tuweke kila kitu boss. Ndio chifu.
Chips zilikuwa tamu, ila kuna kitu kilikuwa kimekosekana. Ndipo nilipoingiza mkono kwenye begi langu na kutoa chupa ya Dabagas Tomato Sauce. Pale pale dunia kama ilisimama vile. Kila mmoja akageukia kwangu, uchu ukiwa umewajaa midomoni, wakitolea macho Dabagas Tomato Sauce yangu iliyokuwa ikimiminika taratibu. Nikawauliza,
nani anataka Dabagas?
Wote wakanyanyua mikono.
Jipatie bidhaa za Kitanzania za Dabagas Tomato Sauce, Chili Sauce, Ketchup, Jam, Pickle, asali na vinegar kwenye maduka au supermarket karibu yako. Piga simu namba 0744 29 44 75 kutoa oda yako. To follow Instagram na Facebook at Dabagas.
Dabagas, chaguo la wote.
Za ndani kabisa zimeletwa kwenu na Chai Bora. Chai Bora, kilele cha ubora.
Okay, lakini tuko na Chai Bora, kilele cha ubora, lakini pia tuko na Dabagas, chaguo la wote, imedumu na Watanzania kwa vizazi na vizazi na inaendelea kuzalisha aina zake kwa ubora zaidi. Bidhaa za tomato sauce, chili sauce, premium tomato sauce, premium chili sauce na tomato ketchup. Lakini kuna vinegar, garlic, chili na jams na asali. Lakini nataka nikwambie tu kwa siku ya leo kwamba Dabagas pia inatoa ofa kwa kila mwenye duka nchi nzima, akinunua bidhaa yoyote Dabagas katoni 10 anapata katoni moja bure kabisa. Ofa hii ni kwa wiki mbili, sio ya kukosa. Usikose ofa hii, utupigie simu kupitia 0744
0744 29 44 75.
29 44 75. Kuweka oda yako mapema upate ofa kutoka Dabagas. Nitakuja kukwambia baadaye. Okay, tuko na Joyce Kiria hapa, lakini ikaambatana na sasa tumuiteje?
Shemeji.
Husband au ndo tuko katika uchumba?
Maana na pete amevaa ndo hapo.
Wamevaa pete.
Okay.
Au ndo tayari mshabariki?
Tayari. Nishabarikiwa tayari.
Mmeoana wapi?
Wazazi wa
Wapi?
Kuna zile wanaita spiritual doors.
Shemeji, jina lako kwanza tukufahamu.
Ngoja kwanza huko hatufiki kwanza. Tumalize na Joyce,
Nataka la ndoa.
La ndoa,
tumalize na Joyce Kiria, alafu sasa tutaingia kwa shemeji.
Kwa shemeji.
Umenielewa shemela?
Joyce.
Okay, Joyce Kiria, tukiachana na historia, ni mwanaharakati ambaye umepambana, umefanya kwenye ma radio tofauti, umefanya kwenye TV na vitu kama hivyo, na mpaka leo wewe ni mwanaharakati na una kipindi chako na pia ni mkurugenzi wa hiyo kampuni ambayo ni ya kwako binafsi ambayo sasa hivi uko na Mr. Lakini Joyce Kiria huyu huyu ambaye sasa hivi anasema kwamba anatamani kusimamia misimamo yake. Hebu tuambie, umeshapita kwenye ndoa ngapi?
Mbili zilizokuwa official ni mbili, na hiyo ya pili sasa hivi ndio niko kwenye process za divorce mahakamani. Baada ya hapo tutaendelea.
Kwa hiyo ndoa ya pili hujapewa talaka?
Sikuwa nimeomba talaka kwa sababu unajua ndoa ya pili sio mimi niliye
Nataka kuivunja.
Yeah, ndoa ya pili ni mimi na misimamo yangu. Mwanaume akinichiti au akinifanyia vitendo vya ukatili, of course kuchiti pia kwangu ni ukatili kwa sababu inaniumiza kihisia. Kwa hiyo huo ni ukatili wa kisaikolojia. Napojua umenichiti basi najua hapo tayari ushavunja ndoa kwa sababu umeenda kuanzisha mahusiano mengine wakati bado tuna mahusiano pamoja. Kwa hiyo yale yalivyojitokeza kwangu mimi ilibidi nimalizane kwanza na maumivu yangu kwa sababu Mimi sio mtu yule ninayeamini sana kwamba talaka ni makaratasi. Mimi talaka ya kwanza nilikuwa nataka kwanza nihakikishe ndani ya moyo wangu, nafsi yangu niko okay, kwamba huyu mtu ameshaniumiza sawa. Japo katika zile vurugu mechi sasa za kumwambia kwa kuwa umeenda kuanzisha mahusiano mimi na wewe basi, alijaribu kunipiga lakini haikuwa kivile. Ndio ile nasemaga ukipigwa hata kibao ondoka. Lakini katika hizo vurugu basi mimi nikaingia katika kujiponya zaidi kwanza nafsi yangu na akili yangu niweze kuwa okay. Kwa hiyo sikufocus kwenye masuala ya kukimbizana na makaratasi. Lakini baada ya muda, unajua sisi ni binadamu, unakubaliana na matokeo. Kwa hiyo baada ya miezi kama 6 kupita baada ya zile vurugu, nika accept kwamba okay, sasa huyu anabaki kuwa ni mzazi mwenzangu, kwa hiyo inabidi maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo mimi nikamwambia nao niko sawa, niko okay. Kama unahitaji kufunga ndoa, yani kama unahitaji kufanya chochote na mahusiano yako hayo ulionayo, it is very okay. Mimi niko sawa. Na pia unaweza ukachukua watoto kwa ajili ya kuja kufahamiana na ndugu zake, kwa sababu kuna mama yake, sasa kuna mama yao mwingine. Kwa hiyo nikamwambia watoto wakifunga shule unaweza kuja kuwachukua kwa ajili ya kuweza Yeah.
Ni anafanya hivyo au?
Kwa hiyo mimi sikutaka
Za ndani kabisa hizo.
Kwa hiyo mimi sikwenda kuhangaika na masuala ya talaka mahakamani. Kwa hiyo nilichill, nikaendelea kufocus na biashara zangu na maisha yangu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sifati talaka kwa sababu ya maumivu na hasira nilizonazo.
Okay. Okay, sawa. Watu wengi wamesema kwamba Joyce, hii ni ndoa yako ya pili na tukienda huku kwa shemeji itakuwa ni ya tatu.
Ni ya tatu ya.
Ya tatu. Dida, kabla
Hebu subiri.
Tunaambatana
mjaama hapo, kabla mjaama. Sasa nataka tujue hiyo pete ni ya kule au pete ni ya hapa?
Mimi pia Babu Idi.
hapa hii sasa hivi.
Hii pete ni ya hapa hii.
Ya
Hii pete ni hapa.
Ya sasa hivi, kwa sababu
sasa hivi.
Talaka yake yule abaki nayo kwanza, tutafanya process
mimi na huyu tumeshaenda kwa wazazi. Unajua ndoa ziko za aina nyingi, za kimila na vile vile unajua wawili mnapokaa pamoja mkakubaliana, hiyo ndio ndoa ya kwanza.
za kimila.
Na kama nyinyi wenyewe
Joyce,
Mimi nataka nijue
hamjapendana,
hiyo pete hapo.
Babu Idi, hapo hapo nikukatishe. Da Joyce, hebu nifahamishe hapa. Joyce, ndoa mbili. Hii imekaaje kidini?
imekaaje kivipi?
Kwa sababu Mkristo,
Wewe ni Mkristo
Kwa hiyo
ndoa mbili tatu
mpaka kifo kitakapo
Sio kama
tutenganisha.
watenganisha.
zetu, unaingia asubuhi jioni unachomoka, sio kama zetu.
okay, so mimi nisingependa kujibu kidini kwa sababu mimi sio mchungaji wala padri, isipokuwa mimi kama utambulisho wangu ni mwanaharakati ambaye misimamo yangu inaangalia zaidi. Kwa mfano tukimwangalia Mwenyezi Mungu, mimi naamini binadamu wote ni sawa, na mimi kiimani yangu ya Kikristo ninaamini kabisa kwamba kama imani hairuhusu ukatili na unyanyasaji, basi inaniruhusu mimi kuwa sehemu ambayo nina amani na furaha. Kwa hiyo siwezi kung'ang'ana na mtu ambaye nasema mpaka kifo kitutenganishe ikiwa sina hiyo furaha na amani katika hayo mahusiano. Kwa hiyo Mungu ni upendo. Kwa hiyo lazima kwenye ndoa yangu huo upendo uwepo, utawale. Kama huo upendo haupo, haiwezekani huyu Mungu.
Yani sisi tunachoulizia kwanza, tunauliza kwamba nyinyi Wakristo kidogo wenzetu mna ugumu wenu, ambapo labda mkifunga sijui ndo Kikatoliki sijui nini nini. Yani wewe umewezaje ndoa ya kwanza imepita ambayo mlifungia?
Mimi nimejifunza kwamba tuko kwenye nchi ambayo inaongozwa na sheria. Tuna katiba na sheria, na hata hawa viongozi wetu wa dini wanafata katiba ya nchi. Kwa hiyo talaka zinatolewa mahakamani, sio kwenye dini zetu.
Ndio. Sio kwenye dini.
Kwa hiyo hata wale ambao wanatufungisha vile vyeti wanavyotupatia ni vyeti ambavyo ni vya kiserikali. Sasa kama serikali inatoa chance ya talaka na unatoa sababu ambazo ni za msingi zinazokubalika mahakamani kwa ajili ya talaka, hayo masuala mengine ni ya
Aha, okay.
Ya kibinadamu.
kibinadamu zaidi, ambayo tumeweka mifumo saa nyingine ya kuwabana watu, lakini inakosa uhalisia wenyewe wa maisha.
Okay.
Okay, lakini wewe okay.
Hapo hapo Dida, kabla haja nani, nataka nijue sasa, kwa sababu mna pete za ndoa, maanake mmeoana kimila, ni Uchagani ama ni wapi?
Sisi wote Wachaga kwanza.
Wachaga
Wote Wachaga.
Sisi wote Wachaga.
Sisi wote Wachaga.
Kwa ndoa ya kimila ya Uchagani mmeshafunga ndoa.
Sasa hiyo ni ya kwao babu.
Dida, ngoja basi wajibu wao wenyewe.
Sisi ni ndoa yetu.
Dini mnafikiri mtaruhusiwa nyie kidini mnaikosa hiyo?
Kanisani tena.
Labda shemeji aongee.
Labda niwasaidie pia
Shemeji atusaidie.
Tusaidie.
kwa swali lako uliouliza sasa zile. Mimi jina langu lingine AKA ni Askofu.
Aha.
Dini zinakataza unyanyasaji. Hakuna dini yoyote inakubali unyanyasaji, na unaruhusiwa kumwacha mtu kama amekunyanyasa. Unyanyasaji sio uasherati peke yake au uzinzi.
Kuna kumpiga mtu, kuna maandiko yako kwenye Biblia, kuna maandiko yako kwenye Quran. Na katika kipindi chetu cha wiki hii tuna shehe na askofu mchungaji anazungumzia msimamo wa dini kwenye unyanyasaji. Kipindi hicho kitatoka kwa sababu tumeona Watanzania wengi wanapindishwa.
Hawaelewi.
Wanapindishwa. Wanawake wanaambiwa sana vumilieni, vumilieni, nenda kaombe. Unadundwa kila siku na unaomba nini? Kama Mungu hawezi kumbadilisha mtu, wewe utambadilishaje? Kama mtu kashazaliwa hivyo, you can't change the person.
Haiwezekani kwa kweli.
Umeona? Kwa hiyo hilo swala la dini halipo.